Tunataka kiwanda kianze kuzalisha karatasi nyeupe. Kiwanda kikizalisha karatasi nyeupe, moja, karatasi nyeupe zinazozalishwa hapa nchini zinazouzwa kwenye maduka zitashuka bei, kwa sababu nina uhakika hakuna kiwanda kingine chochote cha kuzalisha karatasi zaidi ya hiki kwenye nchi yetu. Kipo kingine? Na import karatasi. Kwa hiyo tunatoa forex kununua karatasi, fedha za kigeni, wakati tuna kiwanda na baba wa taifa alikiacha kinazalisha karatasi nyeupe. Sasa nyinyi watu wa kiwanda mna majibu mengi. Mara tulikuwa kiwanda mashine ilikuwa inatumia klorini, klorini imepigwa marufuku. Hamjaniambia aliyepiga marufuku klorini ni nani? Hakuna sheria ya Tanzania klorini inatumika kwenye viwanda vya maji. Kwa hiyo sijaridhika na majibu yenu. Hilo la kusema klorini, mmenipa na jibu la pili, mnaniambia kwamba hamna umeme wa kutosha, lakini mmeniambia mna generator hapa la kuzalisha megawati 36, hamjaliwasha bado.
56.
Nyinyi wenyewe mnazalisha kutumia miti yetu na magogo yetu, mnazalisha umeme megawati 7.8. TANESCO inawaletea hapa kilowati. Sijaridhika kama mkuu wa mkoa, kwa nini hatutengenezi karatasi nyeupe kama ambavyo baba wa taifa alikuwa anafanya,
Gazeti na vitu vingine. Hizi za ndani, hii ya nje tunatengeneza hata sasa hivi, lakini hii ya ndani malighafi inayohitajika ni eucalyptus, ile miti migumu. Kwa nini? Kwa sababu zile fiber zake ni fupi, short fiber. Kwa sasa hivi stock ya eucalyptus ambayo ipo haitoshelezi kuanzisha.
ambayo iko wapi?
Zinazalisha karatasi nyeupe ziliondolewa kabisa ili zisiwepo kwa ajili ya kufanya kazi. Lengo kubwa kama unavyojua kwamba wanataka karatasi hizi zipelekwe Kenya, zipelekwe Uganda, zipelekwe wapi kule, wanaenda kuzalisha karatasi nyeupe, na zile karatasi nyeupe tena tunakuja kuuziwa sisi kwa bei kubwa. Sasa mimi nashauri tu kwa serikali yetu hii ya awamu ya tano, namuomba Mheshimiwa Rais Magufuli ahakikishe ya kwamba anawakaripia hawa wawekezaji waweze kuzalisha karatasi nyeupe. Karatasi nyeupe zikizalishwa zitasaidia katika nchi yetu ya Tanzania, maana karatasi zote zitapatikana hapa za kufanyia mitihani kwenye maofisi, kwenye mashule, zitapatikana hapa na kwa bei ndogo.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.